Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Huwezi ukajua maumivu yake, kwani anajua mwenye peke yake. Ulivyomtenda hawezi sahau, analalamika umemcheza analalamika chakula, miezi inapita chakula.
Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia BT2. Ni kipindi ambacho kinakusanyia mambo tofauti kemkem na badala yake ni kukupa vionjo na kukuburudisha popote pale ulipo. Bwana, leo tunamzungumzia BO pamoja na ISSA I au ISSA A. Mshikaji amekuwa anafanya vizuri sana katika upande wa game wa Bongo Flava au Zenji Flava.
Ndio.
Kipindi hicho alikuwa anafanya vizuri sana.
Kwenye
Hebu Pacharizo, hebu mzungumzie ISSA I pamoja na BO.
hawa jamaa wako vizuri kwanza. Kwanza Pachizo, nakushukuru sana kunipa hiki kipawa cha sauti. Hawa jamaa wako vizuri, nimeingia kwa pupa. Hawa jamaa wako vizuri, ISSA A pamoja na BO wako vizuri.
Nyinyi yote nampenda yule, akili yake tu bado hajaenda shule.
Wako vizuri jamaa kwenye taswira zao nilipopenda jinsi gani. Kuna video moja leo analalamika hajakoma. Mazingira ambayo walishuti pale ni Stone Town ya zamani, mazingira ya Zanzibar. Ule mji ulikuwa ni vizuri sana kipindi kile ambacho hata wengine kwenye hii Nas Media alikuwa hajazaliwa. Ni taswira nzuri hapa. Leo tunaingia kwenye BO pamoja na ISSA A. Hawa watu jamaa walifanya vizuri na kufuatilia kwenye uchambuzi wangu pamoja nyimbo ile ya Bibi. Hebu unaizungumziaje nyimbo ya Bibi kwanza? Na Bibi ndio alotulea sisi bwana.
Sawa bwana. Bibi ni ngoma moja ambayo wamefanya vizuri sana kabisa kule maeneo ya Morogoro, na wamekumbuka fadhila BO pamoja na ISSA A au ISSA I wamekumbuka ni mazingira fulani vya kupendeza, na producer wao amehusika Lil Ghetto, na mikono yote hii analalamika na ngoma nyingi sana amepiga kwa Lil Ghetto.
Bibi. Pongezi kwake. Yeah.
Lil Ghetto unajua kama ni producer ambaye ni mzoefu na amefanya vizuri sana Zanzibar, na yeye pia ni msanii na anafanya vizuri kabisa.
Ndio.
Na tukiangalia taswira ya ngoma hizi, uchambuzi wake kwa kina, location zake zimefanyika vipi na maana yake napata kujua pia.
Pia tukizungumzia hawa Lil Ghetto pamoja na wengine hawa BO na Issa pia washawahi kuimba na Alikiba.
Okay.
Jinsi gani vile jinsi nyimbo zao zilivyotoka ni nzuri sana, nyimbo zao kuzifuatilia.
Alright.
Historia yao ni nzuri sana wa jamaa wawili. Ni vizuri zaidi, lakini pia nimewakubali sana kwenye magoma yao, wako vizuri na yana heshima zaidi. BT2 ni mshindi wa mara mbili. Tutawafuata Lil Ghetto, tutajaribu kuwapigia kwa namba zao, mtawasikiliza hapa hapa kwenye BT2. Kwa nini muondoke kwenye Nas Media TV?
Asante sana bwana, mimi nikushukuru sana, endelea kutufuatilia na tutakurejeshea BO pamoja na ISSA A.